Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Kweli maisha yanaenda haraka sana, au wengine wanasema maisha yanaenda mbio sana. Leo nakuletea simulizi ambayo inamhusu Diamond Platnumz na aliyekuwa msanii wake ambaye sasa hivi ni hasimu wake, namzungumzia Harmonize. Hawa wawili ni wasanii wakubwa kutokea Tanzania na East Africa au Afrika kwa ujumla. Wana uwezo mzuri sana wa kuimba muziki, lakini pia vile vile wana historia pana sana kwenye maisha yao ya muziki. Na kukumbusha tu, kabla ya yote, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na habari nyingi kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Na kukumbusha tena na tena, subscribe, like na comment. Muziki wa Bongo Flava ni mziki ambao watu wengi sana huwa wanaofuatilia, lakini pia vile vile ni mziki ambao una historia pana sana. Msanii Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli katika miaka ya hivi karibuni kuanzia miaka ya 2010 mpaka 2020 ni msanii ambaye ameifanyia makubwa sana muziki huo. Lakini leo nataka nikupe historia ambayo Diamond inamhusisha na Harmonize. Diamond kwa miaka ya 2015 aliweza kumuibua kijana ambaye alifahamika kwa jina la Harmonize, ambaye huyu kijana aliweza kuwa ndiye msanii wa kwanza kabisa katika lebo ya WCB ambayo inafahamika kama Wasafi, na kuweza kutengeneza kibao chake cha kwanza ambacho kilifahamika kama Aiyola. Miaka iliweza kwenda na Diamond alikuwa akimpenda sana kijana wake huyo, kwa kuwa alikuwa ni kijana ambaye aliweza kumuibua na kumwamini, lakini pia vile vile alikuwa ana radha kama za kwake katika muziki wa Bongo Flava. Nini kilipelekea kati ya Diamond na Harmonize kuelekea kugombana? Watu wengi sana wanatamani kufahamu hivi, je, waligombana au kilitokea tu chanzo gani ambacho kikapelekea Diamond na Harmonize kushindwana katika lebo moja ya Wasafi ambao hawa walikuwa wakiishi kama mtu na kaka yake. Historia ni pana sana, lakini kwa kuifupisha au kwa kukupa details nzuri ambao wewe unaweza ukaifahamu kindaki ndaki. Sababu kubwa ambayo ilipelekea kati ya Harmonize na Diamond kutengana ni juu kwamba Harmonize alikuwa amejiona kwamba anaweza kujisimamia na akawa msanii ambaye kama solo artist ambaye anajisimamia mwenyewe kutokuwa ndani ya lebo. Lakini pia vile vile suala hili lilifika katika uongozi na katika media pia vile vile walitangaza kwamba Harmonize amejitoa rasmi katika lebo ya Wasafi ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Lakini baada ya Harmonize kutoka miezi kadhaa baadaye, Harmonize akajiunga au akaanzisha lebo yake ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide, ambayo hii nayo imekuja kuwa lebo kubwa hapa nchini Tanzania kwa kusimamia wasanii. Ukiangalia Diamond pia vile vile yuko na WCB, ukimwangalia Ali Kiba yuko na King Music, lakini Harmonize akaja na Konde Music Worldwide. Kitu ambacho kilichokuja kutokea ni kwamba Harmonize akaanza kuimba nyimbo zake akiwa kama solo artist, lakini kadri siku ambazo zilivyokuwa zinakwenda, watu wakaanza kutengeneza kama hali ya bifo kati ya Diamond na Harmonize. Harmonize akawa anaimba nyimbo ambazo zinasemekana alikuwa anapiga kijembe kwa bosi wake huyo. Siku baada ya siku, Diamond naye akaanza kuimba nyimbo ambazo nazo zilikuwa kama zina ujumbe wa kumsema bosi wake. Nini ambacho kilipelekea kwamba Kutokea kwa bifu hizi au kuimbana vijembe kati ya wasanii hawa, inasemekana au watu wanasema ni wivu au maendeleo au kutamani kuwa juu kuliko mtu mwingine. Wapo watu wengi sana ambao wamebeza, lakini Harmonize akaja kusuluhisha baada ya kuposti moja ya picha ambayo amemposti Diamond na kuandika ujumbe mzito sana ambao unamsihi sana Diamond akae chini, atafakari, atambue kwamba Harmonize bado anampenda Diamond. Lakini kitu ambacho kilichokuja kujitokeza ni kwamba Diamond naye akaposti picha ambayo ameandika maneno haya. Diamond ameposti picha na kuonyesha kwamba na kuandika maneno kwamba duniani unaweza kumsaidia mtu lakini usitegemee kupata malipo katika chanya. Wapo ambao wanaweza kusaidia wakawa asi, lakini pia vile vile wapo ambao unaweza kuwasaidia wakawa chanya. Nini unaonelea katika changamoto hii ambayo inawakuta wasanii hawa wakubwa kutokea hapa nchini Tanzania? Mimi nakukumbusha tu usiache kusubscribe, like na comment ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Mr. Gen X. Bana, ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top entertainment news.